Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, katika habari kuu leo tumeweza kuipata hii taarifa ndani ya masaa matatu yaliyopita, ni kutoka kule nchini Zanzibar. Watu 9 wamefariki katika ajali ya boti Zanzibar, huku uokoaji ukiendelea. Watu 9 wamefariki dunia na 6 kuokolewa wakiwa hai na wengine zaidi ya 10 hawajulikani walipo baada ya boti waliokuwa wakisafiri kuzama baharini huko mkoani wa Kusini Pemba, Zanzibar. Shirika la Ngosha TV limezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, Richard Thadei Mchomvu, ambaye amethibitisha kutokea ajali hiyo jana jioni wakati watu hao wakitokea Chake Chake kwenda msibani katika kisiwa cha Panza. Kamanda Mchomvu amesema chanzo cha ajali hakijulikani mpaka sasa, ila boti ilikuwa na takriban watu 30 na 40 au zaidi, na mpaka sasa 9 wamefariki dunia na wote wanaume watu wazima na 6 wapo hai wanapata matibabu. Kamanda Mchomvu amesema chanzo cha ajali hakijajulikana mpaka sasa, ila boti ilikuwa na takriban watu 30 na 40 au zaidi, na mpaka sasa 9 wamefariki dunia na wote wanaume watu wazima na 6 wapo hai wanapata matibabu. Nahodha hajapatikana na hali ya hewa haikuwa mbaya, hivyo hatujajua chanzo kamili, maana inaonekana tatizo sio upepo, kamanda alieleza. Aidha alisema zoezi litaendelea leo Jumatano asubuhi kufuatilia, na jana zoezi lilisitishwa kwa sababu ya giza, ila ana hakika wote watapatikana wakiwa hai au vinginevyo. Kwa upande wa idadi, kamanda amesema utaratibu wa hapo haukuwa na uhakika, ila ina takribani watu 30 au zaidi, na ila idadi kamili bado haijajulikana. Ni taarifa kutoka kule Zanzibar. Watu 9 wamefariki dunia, 6 kuokolewa wakiwa hai na wengine zaidi ya 10 hawajulikani walipo baada ya boti waliokuwa wakisafiri kuzama baharini huko mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar. Na tukirejea hapa hapa nchini Tanzania, Rais Samia asema tamaa za mwaka 2025 zinaondoka. Rais wa Tanzania Samia Hassan leo ameeleza anachofikiria kinasababisha kauli zinazoonekana kupinga hatua ya serikali kuchukua mikopo ya kufanya maendeleo. Katika hotuba yake wakati wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, Rais Samia amesema kauli hizo zinahusiana na azma ya baadhi ya viongozi kutaka kugombea kiti cha urais mwaka 2025. Amenukuliwa akisema, nataka niwaambie ndicho kinachotokea, kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini mshika muhimili aende akasimamie aseme yale ni stresi za mwaka 2025. Majibizano ya Spika Ndugai na Rais Samia ni fukuto la siasa mwaka 2022 na mwaka 2025. Pia Spika Ndugai alisema sikukashifu serikali wala jitihada za Rais Samia. Hivyo Rais Samia kwa njia yoyote tutakopa, ila tutaangalia njia rahisi zitakazotufaa. Bila kutaja jina la kiongozi yoyote, Rais Samia alieleza kuhusu jinsi alivyowahi kupokea ushauri kwamba atakayempa changamoto serikalini sio mpinzani bali kijani mwenzako, akimaanisha mtu kutoka chama cha tawala cha CCM. Nisingemshangaa kama ni adui yangu ndiye Akipiga kelele aliniambia mpinzani atakutazama unafanya nini ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati la kijani mwenzako anaitazama mbele ya mwaka 2025 2030, huyu ndio atakayekusumbua, Rais Samia amesema. Rais Samia pia alielezea kilichojiri wakati akichukua madaraka akisema, lakini jijengeni kwamba wakati mnanikabidhi huu mzigo nilianza kusikia lugha zinasema serikali ya mpito, serikali ya mpito, bunge huko kwa kina Kassim, nikirudi huko kwa kina Kassim, nikirudi katika katiba nikaenda kuangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba, ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito, sikuona. Hivi karibuni spika wa bunge la nchi hiyo Job Ndugai, ambaye alikuwa ametoa tamko la kuonekana kupinga hatua ya kuchukua mikopo, lakini aliandaa kikao na waandishi wa habari na kuomba msamaha kwa rais na Watanzania, akisema kauli yake zilichukuliwa visivyo na kwamba hampingi rais wala mipango ya maendeleo ya serikali. Mtu ana akili yake anasimama na anahoji kuhusu mkopo na tozo sio lolote, ni homa ya mwaka 2025 kwa mtu ambaye nilimtegemea kushirikiana naye kwenye maendeleo. Sikutegemea kama angesimama na kusema maneno hayo, kwa sababu huwezi kuamini mtu mzima na akili yako unaenda kuhoji tozo za mkopo wa trilioni 1.3 kama ndiyo kwanza imetokea Tanzania. Ni huru wake kusema chochote, lakini ni mtu mnayemtegemea na mnamtegemea, labda atakuwa na uelewa, hasa kwa sababu mabajeti yote ya mikopo yote, taarifa za kiuchumi ni ndani ya nyumba yake ndo zinapita, lakini ni homa ya mwaka 2025, alisema Rais Samia katika hotuba iliyojaa sehemu nzito kuhusu maazimio yake ya uendeshaji wa serikali na utekelezaji wa miradi. Rais Samia amesema serikali itaendelea kuchukua mikopo kwa lengo la kuleta maendeleo nchini humo. Sifanyi kwa ajili ya mwaka 2025, nafanya hii kuielekea maendeleo na kuiletea maendeleo ya Tanzania, na wenzangu msimame hivyo, baadhi yenu hampo hivyo, mmeshaingiwa kwenye makundi, hamsemi na wenye viti pia mnamo, aliongeza Rais Samia. Akidokeza uwezekano wa kufanya mageuzi ndani ya serikali, Rais Samia amesema, nataka niwaambie nitatoa orodha mpya hivi karibuni kwa wale wote naohisi wanaweza kwenda na mimi kwenye kazi ya maendeleo ya Watanzania. Nitakwenda nao, lakini wale ambao ndoto zao ni kule nitawapa nafasi wakajitayarishe vizuri huko. Je, tukutane mbele ya safari. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania siku ya jana, baada ya Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza alichofikiria kinasababishwa kauli zinazoonekana kupinga hatua ya serikali kuchukua mikopo ya kufanya maendeleo. Hivyo katika hotuba yake wakati wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mikopo wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, Rais Samia amesema kauli hizo zinahusiana na azima ya baadhi ya viongozi kutaka kugombea kiti cha urais mwaka 2025.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.